Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuitazama mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, ambapo CAF kwa upande mwingine wameweza kutangaza vilabu bora kwa sasa barani Afrika, ambapo tunashuhudia vilabu hivi bora vinatokana pointi ambazo wanazivuna katika michuano mikubwa ya kombe la shirikisho sambamba na michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo kushiriki kwa timu katika michuano hii ndipo ambapo kunaifanya timu kuweza kuingiza pointi, na pointi hizi moja kwa moja kunaitoa klabu moja katika nafasi moja kwenda nafasi nyingine. Tunashuhudia hapa nchini Tanzania katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa tumewakilishwa na Simba Sports Club, tumewakilishwa Yanga Sports Club, bila kusahau kombe la shirikisho tumewakilishwa na Azam Football Club, bila kusahau klabu ya soka ya Singida Black Stars. Basi pasipo kupoteza wakati, ngoja tukatazame ile orodha ya vilabu bora barani Afrika. Tunakuacha tu na swali, mpenzi mtazamaji, hem, tuambie neno la comment, ni mshabiki unaishabikia klabu gani hapa barani Afrika? Kama ni Simba, kama ni Yanga, kama ni Al Ahly, kama ni Mamelodi, basi tuambie kwenye comment hapo ili tuende sawa. Orodha hii imeorodhesha vilabu 50 bora kwa sasa barani Afrika, lakini sisi hatutopoteza wakati, tutakwenda kukuambia vile vilabu 20 bora barani kwa sasa Afrika. Klabu inayokamata nafasi ya 20 kwa ubora barani Afrika ni JS Kabylie kutokea nchini Algeria wakiwa na pointi 11. Klabu inayokamata nafasi ya 19 kwa ubora barani Afrika ni Stellenbosch Football Club kutokea Afrika Kusini wakiwa na pointi 14.5. Klabu namba 18 kwa ubora barani Afrika ni Rivers United kutokea nchini Nigeria wakiwa na pointi 15. Klabu namba 17 kwa ubora barani Afrika ni Raja Casablanca ama Raja Athletic Club kutokea nchini Morocco wakiwa na pointi 17. Klabu namba 16 kwa ubora barani Afrika ni Orlando Pirates kutokea Afrika Kusini wakiwa na pointi 20. Klabu namba 15 kwa ubora barani Afrika ni TP Englebert Mazembe kutokea DR Congo ambapo wana pointi 20. Klabu namba 14 kwa ubora barani Afrika ni ASEC Mimosas kutokea nchini Ivory Coast ama Cote d'Ivoire ambapo wao wana pointi 24. Klabu namba 13 kwa ubora barani Afrika ni Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca kutokea nchini Morocco ambapo Wydad wana pointi 32 katika nafasi ya 13 kwa ubora barani Afrika. Klabu namba 12 kwa ubora barani Afrika kwa sasa ni Young Africans ama timu ya Yanga ama timu ya wananchi kutokea nchini Tanzania. Young Africans wana pointi 35 katika nafasi ya 12. Klabu namba 11 kwa ubora barani Afrika ni CR Belouizdad kutokea nchini Algeria. CR Belouizdad wana pointi 38 katika nafasi ya 11. Na klabu namba 10 kwa ubora barani Afrika ni mnyama mkali kutokea Tanzania. Hapa tukienda kuongelea Simba Sports Club ambapo Simba wana pointi 38 katika nafasi ya 10. Klabu namba 9 kwa ubora barani Afrika ni Al Hilal Soccer Club ama Al Hilal Omdurman kutokea nchini Sudan. Al Hilal wana pointi 39 katika nafasi ya 9. Klabu namba 8 kwa ubora barani Afrika ni AS FAR Rabat kutokea nchini Morocco wakiwa na pointi 41. Klabu namba 7 kwa ubora barani Afrika ni USM Alger kutokea nchini Algeria wakiwa na pointi 47. Klabu namba 6 kwa ubora barani Afrika ni Pyramids Football Club ambapo Pyramids wao wana pointi 48 wakiwa wanatokea nchini Misri katika nafasi ya 6. Na klabu namba 5 kwa ubora barani Afrika ni Zamalek Soccer Club kutokea nchini Misri wakiwa na pointi 49. Klabu namba 4 kwa ubora barani Afrika ni RS Berkane kutokea nchini Morocco wakiwa na pointi 57. Klabu namba 3 kwa ubora barani Afrika ni Esperance Sportive de Tunis kutokea nchini Tunisia wakiwa wana pointi 58. Na klabu namba 2 kwa ubora barani Afrika ni Al Ahly National Cairo ama Al Ahly Football Club kutokea nchini Misri wakiwa wana pointi 66, na klabu namba 1 kwa sasa kwa ubora barani Afrika ni klabu ya Mamelodi Sundowns ama Masandawana Maze Brazilian kutoka Afrika Kusini wakiwa wana pointi 68. Kwa hiyo tunaona hiyo ndiyo orodha kamili ya vilabu bora kwa sasa barani Afrika. Tanzania katika orodha ya vilabu bora 20 tukiwa katika nafasi ya kuingiza vilabu viwili katika nafasi ya 20 juu za juu ni Young Africans nafasi ya 12 na Simba nafasi ya 10. Lakini katika orodha ya vilabu 50 bora barani Afrika, Azam wao wapo nafasi ya 40, na ikumbukwe kwa upande mwingine katika nafasi ya 40 wana pointi 5, lakini na Singida Black Stars wako nafasi ya 60 kwa sasa katika ile orodha ya vilabu bora barani Afrika. Faida ambayo tunaipata kutokana na vilabu hivi kufanya vizuri barani Afrika ni kwamba kuelekea katika michuano ya ligi ya mabingwa barani ijayo, basi Tanzania tutapata uwakilishi wa kuingiza timu 4 katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa, zikiingia timu 2, kombe la shirikisho vikiingia vilabu viwili. Kwa sasa timu namba 1 kwa ubora barani Afrika ni klabu ya soka ya Simba. Kwa ukanda wa Afrika ya Mashariki ni klabu ya Simba ndiyo klabu namba 1 ikifuatiwa na klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo tunaona kuelekea kama michuano ijayo, basi kwa upande mwingine kama Simba wakifanya vizuri wataendelea kuongeza pointi, na Yanga na wenyewe pia wakifanya vizuri wataendelea kuongeza pointi, na Azam kama wakifanikiwa kushiriki michuano ijayo wataongeza pointi. Kwa hiyo wanaweza kutoka nafasi moja kwenda nafasi nyingine. Tulishuhudia Simba iliwahi kufika hadi nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika, lakini faida ambayo watazipata kama wakifanya vizuri katika michuano ijayo ya ligi ya mabingwa, basi kuna uwezekano mkubwa katika nafasi za juu. Ikumbukwe kuna kombe la dunia la vilabu, kwa hiyo timu ambazo zinakuwa nafasi za juu, kwa sababu kombe la dunia lijalo Afrika tutapata kuingiza timu 8. Kwa hiyo kuanzia nafasi ya kwanza, mtu ambaye atakuwa nafasi ya kwanza mpaka ya 8, basi moja kwa moja atapata nafasi ya kwenda kushiriki kombe la dunia la vilabu, ambapo kwa sasa kombe hilo linashikiliwa na klabu ya soka ya Chelsea mara baada ya kuifunga PSG. Huku Afrika timu ambazo ziliingia katika kombe la dunia lililopita ni Al Ahly, iliingia Esperance, iliingia Mamelodi Sundowns, bila kusahau Wydad Casablanca. Kwa hiyo ni nafasi kwa vilabu vyetu kuweza kuonyesha uwezo wao ili kuweza kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki kombe la dunia na kukutana na vilabu vikubwa kama Real Madrid, Barcelona, Liverpool, Chelsea, vilabu vingine kama Inter Milan, yani vilabu vikubwa sana duniani. Kwa hiyo ni muda sasa wa vilabu hivi wa kwetu kuweza kuamka na kufanya vizuri ili kuweza kuingia katika nafasi za juu za kombe hili la ligi ya mabingwa barani Afrika. Tuambie neno la comment kutokana na hiki ambacho tumeweza kueleza, mpenzi mtazamaji. Je, unaiona timu gani ambayo ikienda kufanya vizuri zaidi kuelekea katika michuano ijayo? Shuka kwenye comment hapo, kadondoshe maoni kama kawaida, na sisi tutakuja kuyasoma.